Tumekutana na wenzetu wa COSCO. COSCO ni kampuni kubwa ya kuoperate bandari kutoka China, lakini vile vile mnafahamu nchi yetu ina kampuni inaitwa Sinotaship. Kampuni hii ni kampuni ya meli, ni ubia kati ya Tanzania na China, asilimia 50 kwa 50. Lakini bahati nzuri wenzetu hawa sasa wa Sinotaship wamekuja na ubunifu kwamba nao wameona matatizo ambayo tunapata katika bandari zetu na wako tayari kuwekeza katika bandari. Kwa hiyo leo kilikuwa ni kikao cha wao kuelewa hasa changamoto kubwa ambazo tunakabiliana nazo katika bandari ya Dar es Salaam. Wamezielewa kwa kina, wameangalia fursa zilizopo za uwekezaji na wameonyesha nia yao kubwa ya kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakasaidia au wakashiriki katika kupata ufumbuzi wa matatizo tulionayo. Tunataka kuongeza gati zilizopo katika bandari ya Dar es Salaam.
Tumepokea COSCO, wametueleza kwamba wanataka kuwekeza sio katika bandari lakini katika mnyororo mzima wa usafirishaji, na wako tayari kuanza kuongea na sisi, na sisi tumewajulisha kabisa kwamba tuko tayari. Muhimu sasa tuanze mapema kabisa, tuanze kuongea, kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukashirikiana nao katika biashara hii bandari. Fursa zilizopo ni kwanza ni kujenga bandari, kuiendesha, lakini baadaye watutukabidhi, au vile vile kutoa fedha ambazo tutazitumia katika kujenga bandari na kuendesha wenyewe au kutafuta waendeshaji wengine.
Mr. Zhao Fengnian is the CFO of COSCO Shipping Port. Myself, Francis Tan, is the Deputy General Manager of Global Investment Team of COSCO Shipping Port. We just had a very constructive meeting with TPA, and we see that East Africa is a very promising market, and we're very interested in the investment, the future investment here, especially in Tanzania.